Watu wangu wa nguvu, ni aje, ni aje, ni aje. Tunaendelea na filamu yetu kali sana. Kama haujaangalia part 1 ya filamu hii, tafadhali kaangalie kwanza hiyo ndio uendelee na part 2 au episode ya pili ya filamu hii nzuri kwelikweli. Sasa tuliishia pale ambapo Mary alikuwa anamuomba Uju awe mumewe. Na Uju akashangaa kusikia hayo maneno. Wameonana juzi tu, leo anaombwa kuwa mumewe. Maria akaamua kuweka sawa mambo kwa sababu asije akamchanganya jamaa kwelikweli. Akamwambia nataka niweke vitu sawa kwa sababu ninahitaji mume feki wa kunisaidia kwa ajili ya jambo moja dogo ambalo ninakwenda kulifanya dukani. Uju akamwambia kwamba haiwezekani, niambie kwa nini unataka, nipe sababu ya msingi ambayo itakufanya unishawishi. Lakini Mari akajaribu kuzuia au kudanganya asimwambie ukweli kuhusu nyumba, kwa sababu ile nyumba ndio iliyomfanya amtake jamaa kuwa mumewe wa muda ili aende akapewe ile zawadi ya nyumba. Basi Mary akamwambia siku fulani sehemu fulani tuonane, bila kumpa majibu yoyote ambayo bwana Uju alikuwa anauliza. Uju akamwambia tafadhali utanilipa milioni 100. Kumbuka pale mwanzo walivyokutana, Mary alimwambia Uju nataka milioni 100, akimfananisha au alikuwa amemchanganya na yule Uju ex wake. Mary akamwambia hapana, hiyo fedha mimi sina, lakini kile kilichotokea siku ile naomba unisamee, nilikuwa nimelewa sana na ndio maana nilikuchanganya wewe na yule mpuuzi ex wangu, na majina yenu yanafanana, nikawa nimechanganyikiwa zaidi. Uju akamwambia achana na mimi, wewe ni scammer, tapeli. Akagoma kumsaidia, akageuka na kuinuka kwenye kiti na kuanza kuondoka. Mary akajaribu kumzuia pale, tafadhali usiende, usiende. Jamaa akawa amesepa. Sasa kule kwenye ile bekali yao, yani ile bekali ndo biashara kubwa kwelikweli yani. Tunamuona yule shangazi akiwa anamfuata bibi yake na Uju akiwa amekasirika kwelikweli kwamba mtoto wake Yunsu ameondolewa kwenye timu ya marketing kama head of marketing, yani kama boss wa marketing, na aliyopewa hiyo nafasi amepewa bwana Uju. Hilo jambo lilikuwa limemkera sana huyu mama. Bibi akamwambia pale kwamba sikiliza, naomba nikupe maelekezo vizuri. Mwanao yani Yunsu performance yake ilikuwa imesimama, haikui, na biashara ilikuwa inapoteza mauzo mengi, tukawa hatupati wateja wapya, hela inaanguka kila siku, na ndio maana tumeamua kufanya mabadiliko haraka iwezekanavyo, na yalikuwa ni mabadiliko ya lazima kabisa. Akamwambia kwamba mwanzoni nilimchagua Yunsu mimi mwenyewe, sikumchagua Uju kwa sababu nilidhani Yunsu angeweza kuifanya hiyo kazi, lakini mimi mwenyewe ndiye niliyemtoa Yunsu na kumweka Uju kwenye hiyo nafasi. Sasa tunamuona upande wa pili Yunsu akiwa amekaa yuko na simu yake huku anakula zake ice cream, wakishua tena unajua. Mama yake akamwambia Yunsu, umeondolewa kwenye nafasi yako. Yunsu akamwambia mama, wala usijali, tayari nina report na plani nzuri ya kumfanya Uju aweze kufeli kwenye hiyo nafasi yake, kwa sababu si ameamua kunipokonya nafasi yangu, nitamuonyesha. Lakini baba yake na Yunsu naye akawa amefika pale, ambaye sasa ndiyo mtoto wa yule wa bibi yake na Uju. Mkewe akaanza kumfokea pale mumewe na kumwambia kwamba kwa nini hujamdefendi mwanangu kwenye hili jambo? Kwa nini hujamsimamia hata kidogo kuhakikisha kwamba hatolewe kwenye hiyo nafasi? Sasa huyu mjomba wake na Uju akamwambia mkewe kwamba sikiliza wewe mwanamke, mambo yote yanayohusiana na biashara ya hapa nyumbani, mtu wa mwisho kuzungumza ni bibi, yani mama yake mzazi. Lakini upande wa pili sasa, Dr. Jin, mnamkumbuka pale mwanzo episode 1, akawa naye ndo anaamka baada ya kupokea simu ya Uju. Baada ya kuona simu ya Uju akawa anafurahi na kuchanganyikiwa kwelikweli, yani yuko excited vile mbaya, akiwa anaongea na simu kwenye excitement hiyo, kwa sababu vile vitanda vilikuwa ni bunk bed, yani vitanda vya ghorofa. Akajigonga pale na kujibwenga kwa sababu tu ya ile simu aliyopigiwa. Akawa na maumivu, lakini ikabidi ayavumilie bwana. Akachomoka haraka sana kwenda kuonana na bwana Uju, na walivyoonana Uju akanamwambia kuhusu nafasi yake mpya kama head of marketing kwenye kampuni yao ya mikate, bakery yao ya bibi yake. Sasa Jini akamuuliza vipi kuhusu Cactus Girl? Cactus Girl ni Mary au Maria. Kwa nini namuita Cactus Girl au tunaweza tukamuita binti Mwalovela? Alimsave hivyo kwenye simu yake kwa sababu ya ile incident iliyotokea ya Mary au Maria kukalia ule mcactus na miba kumchoma kwenye makalio yake. Jamaa akamwambia kwamba yule dem sio mzima, anaongea vitu vya kipuzi puzi tu kila wakati. Angalia sasa, ananiomba mimi niwe mume wake. Jin akaonekana kuwa na huzuni sana.
Huyu Dr. Jin akamwambia huyu binti anakupenda eh? Lakini Uju akamwambia achana naye ameniomba niwe mumewe kwa siku moja tu to pretend, yani niwe mumewe mume feki yani. Lakini muda huo wakati wanaongea kuna kasichana kakapita katikati yao kanakimbia, alafu kakaangusha begi lake kwa bahati mbaya, na kwenye lile begi kulikuwa kumewekwa kimdoli cha teddy bear. Oya. Kuna kitu kama shoti za umeme zikatembea kwenye kichwa cha bwana Uju. Akakumbuka akiwa mtoto mdogo, yeye na baba yake walipata ajali mbaya sana, na baada ya ile ajali mtoto mmoja wa kike akaja pale kumbembeleza wakiwa kituo cha polisi. Akampa kimdoli cha teddy bear kama hiki hapa anachokiona hapa chini, kabla yule binti hajaondoka. Na hii hapa ikawa kama kumbukumbu kubwa sana. Uju akamuuliza Dr. Jane kwamba hivi kila mtoto mdogo huwa lazima awe na teddy bear kama huyu, watoto wa kike? Dr. Jane akamwambia kwamba ninajua nini ulichokumbuka. Yule aliyekupa hiyo alikuwa ni crush wako wa kwanza kabisa kwenye maisha yako, ndio maana unakumbuka mpaka leo. Uju akagoma bwana kwamba bwana mimi sijawahi kuwa na crush bwana. Yule msichana yuko wapi sasa hivi? Kwa sababu tulionana tu pale pale na tukaachana, hatujai kuonana tena. Sini ikaama kumuonesha Maria akiwa anaondolewa kwenye ile nyumba yake kwa lazima. Mnakumbuka ile incidents iliyotokea episode 1 eh? Sasa ndio amekuja kutolewa kwenye hii nyumba. Wenyewe wenye nyumba wamekuja, akawa hana kwa kwenda, akatoka na kwenda kwenye park ambako kuna playground. Anawaza nini cha kufanya muda huu. Mama yake akapiga simu na kumwambia kwamba sasa tarehe yenu ya harusi sherehe ni lini? Mimi nataka ninunue tiketi za ndege mimi ya kwangu mimi pamoja na dada yako, ili tuje haraka kwenye harusi yako, na tunataka tuwahi siku 3 kabla, ili tuje tukulishe unenepe kidogo, usionekane umekonda kwenye harusi. Sasa dada yake na Mary, yeye alikuwa anafanya kazi Marekani na alikuwa anaendesha mgahawa huko Marekani na alikuwa na uwezo wa kuongea Kiingereza vizuri. Lakini Mary akamwambia mama, tafadhali no, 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 msije mkanunua tiketi kwanza, kwa sababu Uju mume wake sasa yule ex wake anasema yuko busy sana kwa ajili ya kutengeneza hiyo tarehe ya kufanya sherehe. Cha muhimu tu ni kwamba mimi na yeye tayari tumeshaoana, tumefunga ndoa mahakamani, hayo mambo ya sherehe yatakuja baadaye. Lakini muda huo akajifanya kwamba amepigiwa simu na kumwambia mama, tafadhali mume wangu ananipigia simu, anataka nikaonane naye. Mama yake akamwambia haya haya haya, usije ukamkasirisha mumeo, unajua mama tena, fanya haraka. Sini kama kumuonyesha bwana Uju wa kishua sasa, akiwa anatambulishwa kwenye nafasi yake na cheo kipya kwa wafanyakazi wake atakaokuwa anawasimamia kwenye kitengo chake. Na anko wake na Uju au baba yake mdogo akaonana na mwanaye Yunsu na kumwambia mwanaye kwamba nakupa kazi hii ukaifanya. Na hapa ndo tunakuja kugundua kwamba mjomba wake Uju na mkewe pamoja na mtoto wao Yunsu kuna kitu wanakitengeneza kwenda kinyume na bwana Uju. Sasa wakiwa kwenye kikao wakawa wanajadili namna ya kutumia influencers, yani watu wa social media, mfano wakina Kipotoshi, wakina Kiredio, kwa ajili ya kupromote product zao pamoja na kutafuta designer mpya. Na mtu ambaye yuko in charge anayesimamia hii project nzima alikuwa ni bwana Uju. Sasa baada ya pale hawakupoteza muda bwana, wakapiga simu kwenye kampuni ya madesigner ambako binti yetu mpendwa Mary alikuwa anafanya kazi. Sasa akati wanajadili pale kuhusu huyo designer na wamepiga simu kwenye ile kampuni ya kina Maria, Maria akamwambia rafiki yake, oya, huyo nimeshamjua ni nani, ni Uju, mwambie tutachaji mara 10 zaidi ya tunavyochajigi kawaida. Sasa baada ya kupewa ile bili, Uju akashangaa sana, kwa nini hao wananitajia bei kubwa kiasi hiki? Akasema nitampigia simu bosi wao moja kwa moja. Lakini at the same time bosi wao wa kina Maria alikuwa ni yule jamaa ambaye ni Sangyang. Sangyang ndo yule alikuwa ameendesha ile bahati nasibu ya nyumba. Sasa ana stress kweli kweli kwa sababu nyumba imeshachukuliwa na watu wengine, na mpango wake yeye haukuwa kutoa ile nyumba kwa watu. Ana stress kweli kweli, hawezi kufanya hata mambo ya kazi. Na jamaa akanatumia hiyo nafasi yake kumuonea sekretari wake, anampiga mateke kweli kweli. Alafu baadaye anamwambia sekretari wake kwamba viatu vyangu umevichafua, visafishe, visafishe na shati yako nyeupe. Imagine una boss kama huyo aise. Lakini Sangyang akamuita tena meneja na kumwambia kwamba hakikisha Mary anamleta mumewe ili aweze kupewa nyumba. Asipomleta mumewe ndani ya siku 2 hizi, tunaondoa kabisa hii nyumba mikononi mwake na tunaimiliki wenyewe. Lengo lake huyu jamaa ni kuhakikisha kwamba Mary hapewi ile nyumba, lakini kulikuwa hakuna namna yoyote anaweza kalikwepa hili endapo huyu mwanamke atakuja na mumewe. Sasa tunakuja kuonyeshwa flashback hapa ambapo bwana Sangyang amepigiwa simu kutoka kwa meya wa mji ule akimwambia kwamba toa zawadi ya nyumba ile ya kishua ambayo iko Masaki kwa binamu yake. Mwanasiasa huyo amempigia anamwambia atoe zawadi hiyo kwa lazima. Sasa huyu jamaa akawa na Tafuta mbinu ya kuonyesha kwamba anafanya hili jambo very genuine, na baba yake asije akamshtukia kwamba anatumia nguvu zake vibaya na uongozi wake kwenye kampuni anautumia vibaya. Sasa secretary wake akaamua na kusuggest pale kwamba wafanye mashindano fake, yani bahati nasibu fake. Sasa bwana Sangyan sasa hivi amekasirika kwa sababu huyu secretary ndiye aliyemshauri wafanye ile nini bahati nasibu ambayo sasa kwa kweli jamaa kweli amepoteza nyumba. Sasa upande wa pili Maria akawa amepata message kwenye simu yake kwamba mumewe anahitajika haraka iwezekanavyo. Akawa amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Bwana Uju anamzingua. Lakini kitu kilichomshtua na kumuogopesha zaidi ni kwamba akileta mwanaume ambaye ni fake, watamwambie haya, tuachane na fake. Ex husband wake bwana Uju aliyemkimbia, je, akijua kinachoendelea atasema nini? Sini inayofuata inawaonyesha wazazi wa ex husband wa Mary, yani wazazi wa Uju yule mwingine pamoja na dada yake na Uju. Na huyu dada yake anaitwa Jinwa. Lakini pia kumbe tayari alikuwa ameshawaambia wazazi wake kwamba ameachana na Maria. Dada yake akasema kwa kweli tutamisi kile chakula cha mama yake na Mary, kilikuwa ni chakula kizuri sana. Yule mama kusema kweli anajua kupika. Kumbe bi mkubwa alikuwa anapeleka chakula hadi ukweni yani. Lakini mama yake na Uju yeye akawa na focus zaidi kwa huyu mwanamke mpya aliyempata Uju. Huyu tunamzungumzia Uju X hawa. Kama hujaangalia episode iliyopita tafadhali kaangalia hiyo ili uweze kuelewa zaidi. Mama anajua yule mwanamke ni tajiri kweli kweli. Sasa anazitolea macho zile pesa za huyu mwanamke mpya, akijua kabisa kwamba Uju akipata pesa tayari na yeye mama atapata mkwanja kutoka kwa mwanaye. Sasa Uju akampigia simu mama yake na kumwambia, mama, Mary anataka pesa zake alizotumia kununua ile nyumba, ananidai milioni 100. Mama yake akamwambia achana naye wewe mshamba bwana. Wewe uko na mwanamke ambaye ni tajiri sasa hivi, enjoy maisha yako mwanangu. Unajua tena wa mama. Na Uju akamwambia mama yake kwamba nimemblock kila sehemu. Lakini muda huo huo Mary naye akawa amefika nyumbani kwa mama yake na Uju. Mama yake Uju alikuwa amemkazia sura vibaya, amemnunia mbaya na kumwambia Mary, umekuja kufanya nini hapa? Wewe ni mwanamke usiyefaa, uliacha chuo, huna akili yoyote, huna fedha, mwanamke usiyekuwa na thamani. Haya, ondoka nyumbani kwangu. Mary akamwambia nimekuja hapa nahitaji pesa zangu ambazo ninamdai mwanao, lakini mwanao amenifanyia mambo mengi sana ya kipuuzi. Mama yake akamwambia toka hapa malaya wewe, una tamaa kama nini? Mary akamwambia sipo hapa kwa ajili ya fedha zenu, ninataka hela zangu. Oya, mama yake na Uju akataka kumpiga Mary pa. Mary akaudaka ule mkono na kumwambia kwamba nitatoa siri za familia yenu zote tafadhali. Akamwambia kwamba mume wako ninajua alichokifanya. Mume wako alimbaka mwalimu. Oya, mama mtu pamoja na Jinwa wakashangaa kujua kwamba huyu mpuzi amejua wapi hizi taarifa, amezitolea wapi. Mary akageuka na kuondoka. Na kusema kweli moyoni mwake alikuwa na furaha sana kuachana na hii familia kwa sababu ilikuwa toxic kweli kweli. Lakini alivyotoka tu pale, Mary akawa amepigiwa simu kutoka kwenye kampuni ya kina Uju. Lakini aliyepiga simu alikuwa si mtu mwingine, alikuwa ni Uju mwenyewe. Akiwa anamhitaji kwa ajili ya ile kazi, position ya designing kwenye kampuni yao, kwa sababu walikuwa wanahitaji designer. Lakini upande wa pili Yunsu akawa ameonana na Uju na kumtishia pale kwamba usipofanikiwa kufanya hii kazi inabidi ujiuzuru, nichukue kazi yangu mwenyewe kwa sababu we dogo tangu toke Marekani unajiona kama una uwezo sana. Yaani anamletea dharau kweli kweli. Sasa Mary alipofika pale kwenye kampuni ya kina Uju hakujua kwamba Uju ndiye aliyempigia simu na anafanya kazi hapo, kwa sababu alitumia namba ya ofisini. Akamuona Uju kwa mbali akaanza kujificha bwana. Lakini ile ameingia tu akakuta anakutana uso kwa sura na bwana Uju. Sasa wakaingia kwenye boardroom, kwenye chumba cha mikutano, na kwa sababu Uju alikuwa pamoja na mfanyakazi mwingine, akajifanya kwamba hamjui mwanamke hata siku moja. Wakaanza kuongea mambo ya kiofisi pale, yuko serious kweli kweli. Baadaye Uju akamfukuza na kumwambia yule mfanyakazi wake kwamba aya, toka nje kwanza tumalizane na huyu mwanamke. Kweli bwana Mary akapunguza ada yake ya ufanyaji kazi pale, mshahara wake, na akamwambia nakupa condition moja. Kama utakubali kuwa mume wangu feki, nitakubali na mimi kupunguza mshahara ambao ninauhitaji kwa ajili ya kazi hii. Akamwambia ninataka hivi kwa sababu nisaidie nipate nyumba. Akamwelezea kila kitu. Lakini Uju akamwambia kwamba huo ni utapeli unaofanya. Lakini Mary akamwambia sawa, mimi nisipo sign hii contract kampuni yako itateseka kweli kweli na hamtofanya kazi, mtapoteza hela nyingi sana mimi nisipochukua hiyo position kwenye kampuni yako. Uju akakataa kata kata kumsaidia bwana Mary. Akamwambia mimi sitaki kuingizana mambo ya utapeli. Lakini ile anainuka tu, message ikawa imeingia kwenye simu yake kutoka kwa nani? Kwa Yunsu, yule binamu yake, ambayo inamkumbusha kuhusu contract. Na Uju alipokumbuka kwamba bibi yake anamtegemea kweli kweli, akakubali bwana kwamba sawa Mary, nitakuwa mume wako kwa siku mbili tu mpaka pale ambapo utafanikiwa kukabidhiwa hiyo nyumba na mimi na wewe tutaachana. Mary akamwonyesha na kidonda kile alichoumizwa na jamaa baada ya kugongwa na gari yake. Kwamba mimi ni mkeo kweli kwa sababu ulinigonga. Sini inayofuata tunaona wakiwa wamefika kwenye ile kampuni ya majumba sasa. Mary ameshamuelezea Uju kila kitu na amempa document zote hizi, akalili kila kitu kuhusu ndoa yao, walionana wapi, miaka mingapi. Yani yeye ndo akawa Uju yule ex. Yani akakalili kila kitu kuhusu yule Uju ex sasa kuwa yeye ndiye mumewe. Jamaa akavaa na miwani ili atengeneze uhalisia zaidi. Mary pamoja na Uju wakawa wameonana bwana na meneja, na meneja akawa ameomba kitambulisho cha NIDA cha bwana Uju. Uju akamwambia, nimesahau kitambulisho bwana, samahani sana, wewe endelea tu na mipango kwa sababu mimi na mke wangu tuko hapa. Meneja akaanza kumuuliza maswali, Uju akajibu maswali yote kwa usahihi. Na baada ya kumaliza maswali, jamaa akajifanya simu yake imeita na kuanza kuongea na simu. Akamwambia meneja, samahani meneja, natakiwa kuongea na hii simu kwa sababu huyu ni daktari wangu. Kwa sababu jana nilifanya vipimo, nilikuwa kwenye ndege wakati nimerudi safari. Sasa daktari wangu ameniambia niende haraka kwa sababu baada ya kupima vipimo kuna ugonjwa ambao serious sana umeonekana, inabidi nikatibu kabla haujafika mbali. Oya, meneja akawa amechanganyikiwa na yeye baada ya kuona vile, akampigia simu secretary na kumwambia ile taarifa bwana. So kwa sababu ya huo ugonjwa ilibidi Uju avalishwe mask pamoja na mkewe ili ugonjwa usije ukasambaa kwa watu wengine. Siku ya sherehe ya kukabidhiana nyumba. Na hii ilikuwa ni trick yao ya wao kuficha sura zao siku ya makabidhiano ya nyumba bwana. Wamepewa maua pale nini, binti ndo kaziba hadi na maua usoni. Picha zikapigwa kweli kweli pale, yani ili kuonyesha uthibitisho bwana. Na boss kubwa amepoteza nyumba ya bure kabisa. Mary akapewa document za nyumba na akazisign, na Uju naye akaanza kuondoka pale akimaintain nafasi yake kwamba anaelekea wapi? Hospitali kwa ajili ya kufanyiwa hayo matibabu ya haraka. Secretary akamwambia basi nitamchukua mkeo niende naye nikamwonyesha nyumba bwana. Akaondoka naye. Lakini akati anarudi, Uju akawa amerudi pale na kumwambia, bwana we, ripoti iko negative. Sasa na mimi ndo maana nimerudi haraka sasa. Kweli bwana, secretary akawachukua na kuwapeleka sehemu ambako nyumba ipo. Oya, walishangaa kuona nyumba iko maeneo ya Masaki, yani sehemu za kishua za hela nyingi bwana. Na haya majumba walikuwa wanaishi watajiri tu. Lakini wakati wao wanaenda, Yunsu pamoja na mama yake na wenyewe walikuwa wanapita maeneo hayo hayo bwana. Lakini tu bahati nzuri hawakuwaona. Sasa walivyoingia ndani pale na kuonyeshwa vyumba vyao vyote na nyumba lao lilivyo likubwa, secretary akawauliza, ehe, mnahamia lini hapa? Uju akasema, kusema kweli kutoka kazini kwangu mpaka hapa ni mbali sana, siwezi kukaa huku, itabidi niiuze hii nyumba haraka iwezekanavyo. Secretary akamwambia hilo haliwezekani, huwezi ukaiuza hii nyumba hata kidogo, itawabidi mkae kwenye hii nyumba kwa at least miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu sasa ndio mnaweza mkafanya chochote. Na ndani ya hii miezi mitatu inatakiwa wote, yani nyie mke na mume, muonekane kwenye hii nyumba kila siku. Na kwa sababu mimi nyumba yangu ni ya hapa jirani, sina haja ya kuajiri mtu kwa ajili ya kuwamonita ninyi, nitawamonita mwenyewe. Oya, wakachanganyikiwa kweli kweli. Mary na Uju hawaelewi nini cha kufanya, wanatakiwa kuishi pamoja. Sekretari pale akageuka na kuwaaga pale, jamani, mimi majirani zangu ninyi, naenda nyumbani kwangu. Akaondoka. Oya, Uju akachanganyikiwa pale, akaambia kwa nini niishi na wewe? Mimi sitakiwi kuishi na wewe. Akavua pete yake ile ambayo aliivaa kiuongo uongo na kumwekea pale, alafu akaamua kuondoka. Sasa akiwa nje ya ile nyumba akachomoa simu yake na kumpigia Maria na kumwambia, Maria, naomba unisamehe sana kwa sababu nimekufokea sana hapo juu. Ni bahati mbaya, naomba unisamehe. Jamaa akameona kwamba amemkosea mtoto mzuri. Lakini jamaa akiwa pale nje anapiga simu, ghafla gari ikasimama mbele yake. Nani? Mke wa mjomba wake pamoja na mtoto wake Yunsu. Wakamuuliza, Uju unafanya nini? Uju akasema niko hapa kwa ajili ya kumuona rafiki yangu. Sasa Mary, kwa sababu Uju alikuwa amempigia simu ili amuombe msamaha, alikuwa bado hajaongea neno la msamaha. Akaanza kuongea na ndugu zake. Sasa Mary upande wa pili kwenye simu akaanza kuuliza, alo, alo, anatoka nje kuona huyu jamaa vipi, amepatwa na nini? Lakini muda huo huo bwana Uju akataka kukimbia alivyomuona Mary anatoka mle ndani. Ghafla bwana sekretari akatokea pale mbele za ndugu zake, akamwambia vipi, mkeo yuko wapi? Lakini at the same time Mary naye akanatokea. Oya, Uju leo anaumbuliwa mbele ya ndugu zake bwana. Nakumbuka hawa ndugu zake hawampendi kweli kweli, ni wanoko kweli kweli na hawataki mazuri yoyote. Wanatamani Uju afeli muda wowote bwana. Sasa sijui nini kitampata hapa Uju. Atafanikiwa kuwachomoka hawa ndugu zake au atafanyaje? Ukitaka kujua angalia episode ya 3 inayofuata. Oya, kama umelipenda ile filamu tafadhali naomba udondoshe komenti yako hapo uniambie umelipenda kwa asilimia ngapi, na je, tudondoke nalo au tuliachie hapa hapa? Najua wewe ni mwanafamilia wa Movie Recap Swahili na mimi ni dereva wako. Usiache kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia jua ya kwamba ninakupenda ile kinoma noma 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 yani, au vipi? Tuonane kwenye episode ya 3.